Haya, sasa nataka tufanye kitu kimoja ambacho ni very special na ni kizuri sana ili tuone kwamba watu wanafaidika katika hii biashara ya forex. Tunafanya vitu fulani, tuna add more, tunaongeza vitu fulani ndani ya vile vitu ambavyo tunavyo ili maisha yazidi kwenda zaidi. Hii tunasema ni mabadiliko ambayo unapaswa kuyapata, yaani unaongeza kitu alafu ukishaongeza kitu kikishakaa unaongeza tena kingine, mambo yanakuwa vizuri zaidi kuliko kila siku ukawa unatumia kile kile kitu ambacho unacho siku zote. Una update, unakuwa unaongeza baadhi ya vitu. Sasa tuna event wiki hii tunasema ni wiki ambalo litakuwa ni event na event kubwa, na event kubwa kwenye ulimwengu wa forex ni uwepo wa NFP, na tunajua ni namna gani au process ambazo unapaswa kuzifuata unapokuwa unafanya maandalio ya kutrade strongest news kubwa za namna hiyo. Hatua nishazielekeza hapo, ni nyingi, ni nyingi za kuzifuata, lakini pia ni nyepesi, yani unazifuata lakini ni nyingi, lakini ni nyepesi. Sasa tuangalie, kuna kitu kimoja ambacho watu wanapenda sana kukitumia sokoni, lakini wanashindwa namna ya kwenda nacho. Namna ya kwenda nacho ndo inakuwa ni changamoto. Naomba nielekeze kitu fulani, naomba nielekeze kitu fulani hapa kabla hatujaenda kwenye analysis, kabla hatujaenda kwenye analysis. Sasa katika mazingira haya kuna watu ambao wanatumia liquidity. Kuna watu ambao wanatumia liquidity sokoni. Ni vizuri kutumia liquidity, na nilishasema kwamba kama unatumia liquidity sokoni, basi iwe ni final confluence, yaani iwe ni kigezo cha mwisho cha kuichukua trade. Lakini kuna watu ambao ndo kinakuwa kigezo cha kwanza kwamba amefanya analysis alafu anakuja kusema kwamba naichukua kwa sababu pana liquidity, only that, kwamba ni hicho tu ndicho alichonacho. Kumbe sio kweli. Kumbe kuna vigezo vingi ambavyo unapaswa kuvifuata ili ujue kwamba hapa ninapopachukua ni sehemu sahihi. Kwa mfano, nataka nielekeze leo kwa wale ambao wanatumia FVG, fair value gap au fair gap value ambayo mnaitumiaga sokoni kuchukua trade which itakuwa tunasema ni confluence ambayo ni sahihi au sio sahihi. Yaani ipi fair value gap ambayo itakuwa ni rigid kuichukua au sio rigid kuichukua ambapo ipo. Yaani unaweza ukawa na hiki kitu kama umewasha mic na hauna cha kuongea, izime kwanza unisikilize, kwa sababu bado naelekeza. Ukifika maswali nitasema. Kwa mfano tunasema hii labda ni bear candlestick. Let us say tuseme hii ni bear candlestick ambayo tutakuwa nayo iko namna hiyo hapo, kwamba hiyo ni bearish candle. Then tukawa na bearish candle nyingine ambayo let us say imeanza hapo until this point here, then tukawa na nyingine ambayo ikawa katika point hii. This is a bear candle. Sasa tunaposemaga unatafuta fair value gap, manake tunasema ni gap ambalo lipo between void region lakini lina contain three candlestick. Yaani tunakuwa na void region lakini ndani ya void region tuna consist three candlestick ambazo zipo katika direction moja. Kama ni bullish iwe ni bullish, lakini kama ni bearish iwe ni bearish. Lakini between those three candlestick au between that void region unakutana na kwamba kuna unfilled region, kuna imbalance ndani yake, na imbalance hiyo ndiyo huwa tunaitumia kama fair value gap, ndiyo huwa tunaitumia kama entry. Kwa mfano katika huu muunganiko wa candlestick ambazo nimeziweka hapa zikionyesha kwamba this is a bearish void, kwamba ni void ya kwenda chini. Sasa katika eneo hili hapa unakuja kuangalia kwamba Katika eneo hili hapo unakuja kugundua kwamba katika hili eneo kuna gap, yaani candlestick moja imekuja kuishia katika pointi hii, kwamba pointi hii ni candlestick imeishia, ambapo nyingine imekuja kuishia hapa. Manake hapa katikati hapa tunasema pana void, yaani hapa sorry, tunasema pana imbalance, wakati void ni hii yote eneo hili. Manake hii imbalance hii hapa katikati, kuanzia hapa ilipoishia candlestick ya juu na hii candlestick ya chini ilipoishia, ndipo tunapopaita ni FVG. Tunaita ni fair value gap, ndio katika hilo eneo ambalo tunakuwa tunaliita. Sasa katika hili eneo unaweza ukakuta kwamba katika eneo hili hapa unaweza ukajikuta kwamba kuna fair value gap nyingine iko huku chini, kwamba hizi candlestick zilikuwa bearish zote, labda huku kuna nyingine candlestick tatu, jumla zikawa sita, au kuna nyingine bearish, market ilikuwa bearish tu inaenda huko chini. Sasa unajiuliza, unaweza ukajikuta kwamba nyingine iko huku juu. Sasa unajiuliza kati ya hizi FVG kwamba kuna FVG hapa, kuna FVG huku juu, kuna FVG huku chini. Je, ipi ni valid? Yaani ipi ni itumie kama ndo validation ya kuingilia, kwamba mimi niingilie katika hiyo point. Hiyo point ndiyo itakayokuwa ni sehemu ya mimi kuweka entry yangu. Je, nitajuaje hapo kwamba hapa sasa ndipo itakapoenda kutengeneza reversal? Naomba unisikilize vizuri sana, naomba unisikilize vizuri. Hivi vitu huwa navifanyia research, ndipo ninapokuja kuwaletea. Kuna vigezo viwili vikubwa vya kuvitumia katika hili eneo, vigezo vikubwa viwili vya kujua kwamba hii ni valid fair value gap, hii itakuwa ni valid FVG. Kuna vigezo viwili vikubwa, naomba unisikilize vizuri hapa na unielewe. Usiponielewa hapa, basi itakula kwako, itakula kwako. Sasa katika maeneo haya hapa utakutana na vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, sorry, kitu cha kwanza tunasema unajikuta kigezo cha kwanza kikubwa, kigezo cha kwanza kikubwa, cha kwanza kikubwa, kigezo cha kwanza kikubwa. Tunasema market inakuwa inatembea in terms of structures, inakuwa inatembea katika structure. Let us say kwamba hii market unajikuta kwamba, yani tunasema ni completion, yani market inaenda kukamilishia setup eneo lile. Yani unajikuta kwamba market structure inaenda kukamilishiwa katika lile eneo la FVG unayoiona. Let us say kwa mfano, hicho ni kigezo cha kwanza, manake tunasema the end point of the market structure. Kama pana FVG, basi hiyo market inaenda kuondokea katika lile eneo pale. Let us say kwa mfano, hii market tulikuwa tunatembea nayo katika engo ya namna hii kwamba this is impulse. Hii ikawa ni FV, ikawa ni void region, ikawa ni void region yote hii. Alafu ikawa ni impulse kwamba kuanzia hapa mpaka katika hii point hii ikawa ni impulse, kwamba ukipata impulse ya namna hii, manake unategemea kwamba kuona kwamba market itaenda kufanya correction, na market inapofanya correction ndipo inapotupatia kitu ambacho tunasema ni market structure. Na market structure zipo za aina nyingi ambazo tunazijua. Aidha wanaweza akakupa diagonal, wanaweza wakakupa diagonal, lakini pia wanaweza wakakupatia flat, lakini pia wanaweza wakakupatia zigzag, wanaweza wakakupatia channel, whatever ni structure ya namna gani watakupatia katika hayo mazingira. Let us say kwamba wamekupa labda ni flat, kwamba hii market baada ya hapa inakutengenezea kitu ambacho tunasema ni nini? Inakutengenezea kitu ambacho tunasema ni correction in terms of flat, kwamba hii ni impulse, alafu ndani yake humu labda tuseme hapa pana FVG, hapa pana FVG na hapa pana FVG. Sasa unaikuta kwamba hii market inatembea katika huu mfumo, inaenda kwamba this is, kama ni flat, manake this is A, this is A, sawa sawa, eh? Then inakuja inakutengenezea B. Sasa hii B itakuja kukuonyesha kwamba hii market itakuwa imekutengenezea flat ya namna gani.
Either itakuwa ni expanded flat au itakuwa ni normal flat au itakuwa ni running flat. Hii market ikivunja hapa katika mstakabali huu, ikivunja katika hii point, katika point hii, manake hii market inakwambia kama itakuwa imevunja hapa, manake inakwambia kwamba tunaenda kutengeneza kitu ambacho tunasema ni expanded flat. Manake it means inapo rudi, manake this will be B, a point B katika hii point itakuja kutengeneza B. Then basi katika hili eneo hii market unategemea inapokuja kurudi kwenye hii point juu huku, manake itakuja kuvunja point A. Manake it means utakuja kuiangalia FVG ambayo ipo juu ya nini, ya point A. Manake hii market itakuja kuvunja huku juu, na mara nyingi tunasema hii point ambayo imevunjika hapa, pips covered hapa zinaweza kuwa mara mbili ya hizi ambazo zitatembea hapa juu katika hii point hapa juu. Kwa hiyo tutaiangalia FVG ya eneo hili hapa kwamba hapa ndipo patakapoenda kutengenezea point C, kwa sababu tunasema kwenye market structures kwenye point E na kwenye point C ndipo tunapopata fake out kubwa kuliko kwenye point B, kwa sababu tunasema point B sio continuation point na wala point A sio continuation point, isipokuwa tu ni kwenye point C na kwenye point E, na point D haiwezi katembeza market kwenda mahali kwa mbali zaidi au kukava pips nyingi, isipokuwa ni point C na point E kulingana na market structure ambayo wamekupatia. Sasa kitu ambacho kinafanyika hapa ni nini sasa? Katika hii point, manake unakuwa una target FVG ambayo ipo katika hili eneo, kwa sababu market ilishakuonyesha, yani market ilishakuonyesha kwamba tayari huku kuna fake out. Kwa hiyo manake itakuwa ni expanded flat, itakuwa break na breakout katika starting point ya A ambayo kuna zero, lakini pia itaenda kuvunja point A yenyewe na kwenda juu ya point A zaidi. Then hii market ndipo inapokuja kuvunja huku chini. Kwa manake it means what? Kwamba FVG ambayo itakuwa kwenye breakout ya point A ndiyo utakayoenda kuizingatia zaidi, endapo tu kwamba hicho kitu ambacho umepewa au continuation au correction ambayo umepewa itakuwa ni flat. Kwenye huo mfano nadhani nimeeleweka. Na hiyo tunasema ni kigezo cha kwanza cha kukuonyesha kwamba ile FVG ambayo unaenda kuitumia itakuwa ni valid au invalid. Hicho ni kigezo cha kwanza. Kigezo namba 2, kigezo cha pili. Kigezo cha pili tunasema ni ile FVG ambayo tunasema ni ile, kigezo cha pili ni ile FVG ambayo ipo nearby broken au invalid liquidity. Ni ile FVG ambayo imetengenezwa sehemu ambayo kuna invalid liquidity. Kwa namna gani? Kwa namna hii hapa. Hivi mnanisikia kweli? Nyewe waheshimiwa, mnanisikia?
Nakusikia mkuu.
Yes. Aya, na flow kwa sauti kubwa ili mnisikie. Then now, katika mazingira hayo sasa, katika kigezo namba 2 tunasema ni ile FVG ambayo inapatikana katika sehemu ambayo kuna another invalid liquidity. Na kumbuka nilisema kwamba any invalid liquidity will be the entry of another trade in opposite direction to that liquidity. Kwa namna gani? Kwamba nilitegemea kuona kwamba hii market ilikuwa inapanda huku, inatengeneza swing formation high, swing formation low, then market inaenda. Kwa nategemea liquidity ziko huku ndani, ziko hapa. Na nategemea kwamba hii market ije iingie hapa ndani, ichukue hizi liquidity zilizopo hapa, then tuende wapi? Tuende huku juu.
Lakini kitu ambacho kinakuja kutokea ni kwamba unajikuta kwamba market inakutengenezea kitu cha namna hii, kwamba market imetoka huku chini inatengeneza kitu cha namna hii, then inatengeneza kitu cha namna hii. Badala ya kuobey hii liquidity inavunjwa. Hii liquidity ambayo ilikuwa hapa imevunjwa. Kwa tunasema hii liquidity ambayo itakuwa katika pointi hii, itakayokuwa kwenye hii pointi hapo, manake it means what? Kwamba itakuwa ni entry ya trade nyingine ambayo ni opposite direction, kwamba hii market itatoka katika hii point huku chini katika point hii, then hii market ikifika hapa, kwa sababu patakuwa na liquidity katika point hii, then market will be going down. Sasa basi katika hicho kigezo cha pili utakutana na kitu kifuatacho. Utaenda kukutana na kitu kifuatacho kwamba hiyo market yako ilikuwa inatembea katika let us say kwamba ilikuwa inatembea katika namna hii, ilikuwa inatembea katika namna hii, then market inaenda, then market inaenda, then market inaenda, then inafanya hiki kitu, then ina break, ina break namna hiyo, ina break namna hiyo. Sasa unakutana na FVG zinakuzingua kabisa, yani zinakuchanganya, kwa sababu tunasema kwamba FVG inapatikana sehemu ambayo kuna void region, lakini unakutana kwamba katika hili eneo kuanzia hapa kuna void region, alafu kuna a lot of FVG. Yani unakutana na kwamba katika hii point utakutana kwamba kuna FVG, kuna FVG, kuna FVG, kuna FVG, kuna FVG ziko katika maeneo hayo, zimejipanga, ziko ndani huko. Sasa unajiuliza ipi ambayo itakuwa valid katika hayo maeneo? Kitu ambacho unakuja cha pili, kumbuka tumesema cha kwanza ni market structure wise inaenda kukamilishiwa wapi, lakini kigezo cha pili ndo hiki ambacho nasema ile dead tunasema ile dead previous liquidity ndiyo itayo, kama itaambatana ndani yake kutakuwa na FVG itakuwa ndiyo valid. Kwa mfano katika hii point, manake tulitegemea kwamba katika hili eneo hii market inapotoka huku chini ili bounce kuja huku chini, lakini market imekuja kuvunja juu. Kwa katika hili eneo manake patakuwa na liquidity hapa katika hii point. Kwa kama patakuwa na FVG katika hii point, hiyo ndiyo itakuwa valid liquidity. Lakini basi katika haya maeneo unaweza ukajikuta kwamba hapa pia palikuwa na liquidity ambayo ingemfanya huyu jamaa kwamba anapotoka huku juu aje aishie katika hii point. Kwa hiyo unajikuta kwamba hapa pana FVG na hapa pana FVG. Hapo ndipo tunapoingia kwenye kigezo namba 3 ambacho pia ni cha muhimu, ambacho tunasema unapokuwa una trade kwenye liquidity, unaangalia zile liquidity ambazo zipo eza kwenye premium au zipo kwenye discount, kulingana na kwamba hiyo trade either una buy au una sell, na kama una sell basi iwe kwenye upande wa premium, lakini kama una buy basi iwe kwenye upande wa discount. Sasa katika ile eneo kama hapa palikuwa na bearish liquidity alafu ikavunjwa, manake hapa tunaweza tukatengeneza kwamba hii market inapotoka hapa ikapaobey hapa pana FVG itaobey ita swing out, lakini hapa pia pana liquidity ambapo either palikuwa na bearish liquidity au palikuwa na bullish liquidity. Manake kitu ambacho utaenda kukifanya katika hili eneo manake nipe muda kidogo na meeting, nipe muda kidogo na meeting. Sijapotea kweli hapo?
Umepotea kidogo.
Okay, lakini nasikika sasa hivi eh?
Unapiga vizuri.
Okay? Sasa katika eneo hilo hapa kitu ambacho tunakifanya tunakuja kuangalia kwamba hapa tutachukua kama pullback ndogo, then tutakuja kumaliza kitu ambacho tutakuwa nacho hapa. Kwa hiyo tutachukua liquidity mbili, yote iliyokuwa hapa na iliyokuwa hapa, then market inaenda juu. Kwa hiyo ni namna ndogo ya kujua kwamba ipi ni valid FVG na ipi ambayo sio valid FVG. Nimeeleweka?
Sawa.
Aya, nina imani kila mmoja ataenda kufanya practice, kila mmoja ataenda kufanya practice na ataenda kuona kwamba ni kitu gani ambacho kinapaswa kuendelea katika hili eneo. Angalia kitu ambacho kimefanyika hapa, ingawa hii ni day one. Sawa sawa, eh? Hii ni day one, ni day one hii. Ukiangalia huyu jamaa alifanya aggressive move, alifanya aggressive move ya kuja katika pointi hii ambapo tunasema ni impulse hii, ni impulse. Lakini ukija kumwangalia kwamba hii ni correction ambayo amekuja kuifanya correction, kwamba this is A, this is B and this is C, na kitu ambacho amekifanya hapa ni running, tunasema ni running flat, tunasema ni running flat ambayo amekuja kuifanya hapa, kwa sababu hajavunja kwenye pointi starting point of A ambayo this is A, this is B and this is C. Lakini ukija kuangalia kwamba hajafikia katika ile pointi zero ya pointi A, hajafikia kwa huu mguu haukufika hapa. Kwa ungefika hapa, maanake tulitegemea kwamba huu mguu pia ungekuja kufika katika hii point. Kwa hii inabakia kuwa ni running flat ambayo ni normal running flat ambayo tunakuwa nayo hapa. Ngoja uangalie. Ukija kuangalia katika hii point, unakuja kuangalia kwamba hapa huyu jamaa amekuja kuangalia hapa kwenye A, amekuja kuangalia FVG ambayo ipo hapa kwenye A. Lakini ukija kuangalia katika hii point, tulikuwa na liquidity ambayo tulikuwa nayo katika hii point hapa. Tulikuwa katika point nayo hii hapa. Hii ambapo tulitegemea kuona kwamba hii market tunachokifanya kwamba hii market ilitengeneza hii kwamba ni impulse, then correction, then impulse. Then tulitegemea kwamba ikifika hapa ije itengeneze hiki kitu iende huku juu. Lakini hii market ilivunja hili eneo hapa, ambapo tunaona katika eneo hili hapa tuna vitu vingi. Tuna hii liquidity, lakini hii katika hili eneo kushoto kwake ipo tunasema ni free region ambao tuna ni among of liquidity ambazo tunazo sokoni. Kwa hiyo unakuja kuangalia, manake mtu ambaye alikuwa ana trade hapa akishajua kwamba hii market inafanya correction, manake ange trade hizi pips. Hii ni day one. Na correction ya day one unaweza uka trade pia, hata kama unajua kwamba na trade ni leg A, ila ujue kwamba hiyo haijakamilisha market structure, na ujue kwamba una trade katika leg A, manake bado hujatengeneza leg B, hujatengeneza leg C. Kwa hiyo lazima ujue kitu cha namna hiyo, na tunasema endapo ukijua kwamba una trade ni leg A, manake movement ya hiyo market inakoelekea unapaswa kuchukua walau nusu ya hiyo movement ya ile leg ambayo ilikuwa inatengeneza A yenyewe. Kwa mfano hapa tunajua kwamba A ilikuwa imetoka katika hii point, kuanzia point hii hapa mpaka katika point hii, sawa sawa, eh? Kwamba this is 0, this is A and this is B, this is C. Kwa nikiwa najua kwamba nipo na trade leg A ili kwenda kuikamilisha leg B, nachukua a half, yani kuanzia hapa mpaka hapa nagawa kwa mbili, kwamba katikati yangu labda itakuwa hapa. Kwa mimi market ingefika hapa ningechukua TP kwa sababu nimefika katikati ya leg A. Kwa nini katikati? Kwa sababu market sometimes inatengeneza running flat kama ilivyotengenezwa hapa. Ikifika a half of that leg A, market ina uwezo wa kureverse na kwenda kutengeneza leg C. Kwa maana yake katika hilo eneo mimi nafanyaje? Naenda na achilia hapo, nachukua TP yangu kuja kuisubiri leg C.
Lakini ujue kwamba natengeneza au na trade ile correction ya time frame kubwa kuanzia day 1, labda upo kwenye 4 hour, day 1, weekly na trade hicho kitu. Kwa hiyo unakuwa naelewa kwamba kitu ambacho nakitrade ni correction ya time frame ipi. Nadhani nimeeleweka hapo. Kwa hiyo manake it means katika hili eneo ambalo kuna hiki ndicho ambacho ningekuja kwa trade hapo. Sasa unakuja kuangalia katika hili eneo, manake katika eneo hili hapa unakuja kuangalia kwamba kuna structure hii hapa, kuna structure ambayo ninayo hapa, lakini ndani ya hii structure hapa nina structure nyingine ambayo iko huku, ambayo ilikuwa ni structure ndogo ya day 1. Ni ndogo kwa sababu ya day 1, lakini ni kubwa ukienda kwenye time frame coordinate ya day 1 ambayo ni 1 hour. Manake hii utaikuta kwamba ni correction kubwa tu ya 1 hour, kwamba utakuta kwamba market imefanya impulse then correction then impulse. Then unakuja kuangalia kwamba hii market imekuja kurespect hili eneo, ndio maana imekuja kwenye hii A hapa, imekuja kwenye C, sorry, kutoka hapa mpaka kwenye C, then market imeenda kureverse. Inaeleweka hapo waheshimiwa?
Ah, tunakupata mkuu.
Aya, kwa nategemea kuona hicho kitu, lakini kuna kitu ambacho nilifundisha, sijui nilifundisha wote, sijui ni kwenye group au ni kwenye nini au ni lile master class, nadhani ilikuwa ni kwenye master class, namna ambayo unaweza ukadili na market ambayo inaonekana na namna hii kwamba market imeshakamilisha hii cycle, kwamba this is market structure ambayo tumeiona kwamba imetengeneza ABC, kwamba this is A, this is B, this is C, then market imetengeneza kitu cha namna hii. Then unakuja kuangalia kwamba katika hii point sijapata, kwa sababu ningepata validation ingekuwa hapa kwamba this is validation and this is invalidation katika hii point. Manake hii market haija validate hapa, lakini imenitengenezea hapa, na mimi hapa sijaingia, labda nimechelewa kuona, lakini market imenitengenezea hiki kitu ambacho ninacho hapa kwenye huu mduara huu. Unakuja kuangalia kwamba market imetengeneza engulfing ya namna hiyo. Kwa manake katika hii hapa nakuja kuitem ile fake order block, nakuja kuitem kama liquidity, yani katika hii point hapa nakuja kuichukua hapa katika hii point kuanzia hapa mpaka katika hii point ambapo ile bullish candle imeishia. Yani hiyo na item sio order block, kwa sababu vigezo vya order block ni lazima uwe na validation na invalidation. Sasa hapo hauna validation na wala hauna invalidation katika hiyo point. Kwa hiyo hiyo tunasema you imagine it. Tunasema kwenye physics nadhani mna nani? Mnakumbuka wale ambao mlisoma physics huko, mnasema let x is equal to y, yani una assume, let us assume a is equal to b, kwamba hapa tuna assume kwamba hiki kitu tuna assume kama ni order block, ingawa hatuna validation na invalidation. Nadhani mnakumbuka hicho kitu wakati nafundisha pale. Kwa hiyo hapa tunakuja tunatengeneza kitu cha namna hii hapa, tunaweka katika hii point hapa, then tunaweka na pointi hapa tulipoishia kwenye maximum na lower pale walipovunjia. Kwa katika ninapoenda kwenye time frame ya 1 hour nakuja kudili na hili eneo. Pana nini? Nakuja kudili na liquidity ambazo ziko hapa ndani, ili hii market ifanye swing hapa, nije niichukue hii, then market iende huku chini. Kwa nitachukua entry hapa hapa ndani, yani hii market ifanye inachokifanya hapa, lakini ije hapa katika hii point inichukue na mimi niende nayo wapi? Niende nayo chini. Nimeeleweka hapo?
Ya, umeeleweka.
Umeeleweka, umesomeka.
Kuna watu walijua na kuja kufanya analysis, lakini nimefanya kufundisha. Sasa ni wewe tu umependa au umechukia, vyovyote vile, kwa sababu tuna tofautiana. Haya, nakuja kwenye time frame ya 1 hour ambayo ni coordinate ya day 1. Nakuja hapo sawa sawa, eh? Nakuja kuiangalia hapo, nakuja kuona kwamba imenitengenezea spike candle, ambayo spike candle ni among of what void, ambayo tunasema ni among of void, inatengeneza void region.
ambayo ndani yake inaweza ikawa ndani yake yenyewe ikajitengeneza ikawa na FVG. Tunaangaliaga at the middle of that spike candle ndipo tunapokuwa tunachukua kama entry, lakini tunakuja kuangalia kwamba tunakuja kuona kwamba katika hii point tunakuja kuangalia kwamba kuna broken liquidity ambazo tulikuwa nazo katika hii point hapa. Hizi ndizo tutakazozichukua. Manake entry yetu inakuja kuwa katika hii point hapa, katika point hii, katika hii point. Unaweza ukaminimize zaidi kwa kwenda kwenye coordinate time frame ya 1 hour ambayo tunasema ni 15 what? 15 minute. Unaweza ukaangalia kwamba hapa ndani patakuwa na nini. Yaani vyote hivyo naisogelea kwa sababu nakuwa nipo ndani ya vigezo vya nini, vya day one. Lakini kumbuka unapokuwa unafanya definition zaidi kunakuwa na vigezo vingi vya kuachwa. Yaani unaweza ukaachwa, unaweza ukashangaa umeachwa na pips mbili au pips kadhaa, lakini ni vema ukaachwa kuliko ukachukuliwa na riski kubwa alafu ukatolewa. Kwa hiyo hapo lazima uwe makini. Kwa katika hili eneo una vitu viwili vya kuvifanyia kazi kulingana na akaunti yako ilivyo. Hapa tuna overthrow ambayo ni hii hapa, lakini hapa hapa tuna liquidity engineering ambayo ni hii hapa. Kwa utaamua mwenyewe nichukulie juu au nichukulie chini kulingana na maarifa yako au kulingana na akaunti yako imeshiba kiasi gani, inaweza ikavumilia riski ipi kati ya hizo. Kwa hiyo mimi naisubiria hapo, then hii market na nakuwa nimeweka nani zangu hapo, target zangu katika hili eneo hapa hapa, then market itakuja kwenda wapi? Kwenda down. Tuna dakika 3, mwenye swali aniulize. Na Zoom ndivyo ilivyo, inatupa time limit dakika 40, tofauti na Telegram. Sasa Telegram kidogo sasa hivi itakuwa Tanzania, sijui ni serikali imeipiga pini, sijui ni nini, inatuletea shida. Wachache wanaweza kuimudu kuitumia kwa kutumia VPN, na kutumia VPN wanasema ni kinyume na sheria. Sasa tumeamua kurudi kwenye Zoom. Sasa sijui tunafanyaje, lakini mwenye swali aniulize hapo haraka haraka, dakika 2 bado. Haya, kimya manake hakuna swali. Nina imani kila mmoja amegaini chochote kwenye hii meeting, yaani kila mmoja nina imani amegaini hii ameweka kitu kichwani kwao, ukakitumie na ukumbuke tupo kwenye fezi ya mwisho wa mwaka. Aidha utafute mwalimu au uzisake zile PDF zako vizuri, uziweke vizuri na uongeze kitu kabla ya mwaka haujapinduka, na unapoanza uanze na vitu vingine ambavyo umeviongezea katika vile vitu ambavyo ulikuwa navyo. Ndivyo tunavyokuwa tunaanza mwaka mwingine mpya, kwa sababu kama hujafikia malengo hapa kwenye trading, sidhani kama unaweza ukayafikia ndani ya hizi siku 92 ambazo zimebaki katika huu mwaka. Ni siku chache sana ambazo zimebakia ili kuumaliza huu mwaka. Kwa hiyo kama umechemka, umechemka tu. Kwa hiyo niwatakie utekelezaji mwema wa majukumu na siku njema kwenu. Kila la heri kwa kila mmoja.